Kwamba umenielewa kwamba iko hivi, leo tumempa mtu kulingana na yeye alichokuwa amekitamka. Alisema hivi, bwana, mimi levo yangu si ya kucheza na wewe, wewe ni mdogo, mimi levo yangu najifananisha na Simba. Umenielewa? Mliwafanyia interview au hamkuuliza hao watu? Hawakusema. Hawakusema watu waandishi muwe mnasema. Walisema wao levo yao. Kwa hiyo wanakuja kucheza kukutana na sisi kama wanafanya mazoezi. Tukawaambia asante, tutawapa kifurushi tulichowapa ndugu zenu msimu uliopita. Wakaanza kutimua makocha, wakasema wamekula hela, wakatimua hadi wachezaji wakasema wamepewa nini hela. Sasa leo hii kesho mimi nataka niwaambie, leo sisi tumemaliza biashara, tumeenda kuhakikisha kwamba tunaenda hatua inayofuata. Sasa kesho waandishi wa habari mtakuja kutuambia kwamba ndugu zenu wameandika barua rasmi sasa kwamba wanaondoka KMC, wanataka kwenda Samuyo,
Wanatafsiri kwamba huenda kesho akapoteza,
wanapoteza. So ila nyi waandishi wa habari Wewe ubaya kwa nani?
Wamezamilia ubaya.
Wewe ubaya kwa nani?
Ukasema
Naomba labda
Hebu azungumze mwenzangu.
Labda kitu kimoja, leo ni Jumamosi, siku tulivu, siku imetulia, hali ya hewa inaruhusu, sawa. Mimi kama Yanga, Dar es Salaam Africans, timu kongwe, timu ya Tanzania. Maana ukizungumzia Yanga labda uzungumzie kwa sauti ambayo imeshiba, unazungumzia timu ya taifa, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wachezaji karibia 9 ya Yanga. Kwa hiyo labda nizungumze kitu kimoja. Leo ilikuwa siku ya mapumziko, siku tulivu. Leo wanaume walikuwa uwanjani. Kesho ni sikukuu ya mama. Zungumzia hivyo kwamba Simba kesho, wale watoto naona ni wadogo, lakini wale watoto wana experience ya kutosha. Usimdharau mtu akiwa mfupi, lakini mheshimu mtu akiwa. Nazungumza kwa maana wenzetu upande wa pili wana kaida kuimbaimba, yani kuimbaimba. Sasa yale maharage ya kwanza ambayo umeweka hajaiva, ukatia maji ya pili hajaiva, maji ya tatu ndo nasikilizia. Kwa hiyo labda nizungumze kitu kimoja, sisi hatulopoki. Sisi tunaongea vitu ambavyo nature kabisa. Tunazungumzia soka la Tanzania kwamba nashukuru Mungu Tanzania waandishi habari mnajitoa sana kwenye masuala ya mpira mpaka sasa hivi mmeifanya kwamba ligi yetu ya Tanzania imeshika nafasi ya 4. Sawa. Kwa hiyo naomba nizungumze kitu kimoja. Cha kwanza niwapongeze, na cha pili kwamba tuko moja kwa moja, msichoke kutuhoji, lakini lazima tuzungumze kitu kimoja. Tuache ule ushabiki wa kulopoka lopoka, tuzungumze vitu vya mpira ili mradi na pia soka letu lizidi kupanda juu.
Hapo kwa kuongezea kwa kitu ambacho unaendelea kuzungumza Uchebe, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinasubiriwa ni kurudi kwa mzunguko wa pili wa ligi kuu na mnyama yuko juu. Nataka kusikia kutoka kwako, unaona nafasi ya timu yako kutetea taji msimu huu?
Mimi nadhani naomba nieleweke vizuri sana. Mimi nawaambia tunaenda kutetea nafasi hii ya NBC Premier na mara ya 4 mfululizo.
Mnyama Uchebe.
Nataka nikwambie, yani wewe ukisikia si huyu mnyama unayemsema wewe, Huyo ubaya labda umlete Irene Uwoya hapa.
Tangaza ubaya.
Mimi nawaambia kitu kimoja. Mimi nawaambia ubaya.
Simba ya Fadlu unaiona
Wewe ya Fadlu ya nani pale? Mimi nakwambia labda amlete Zuchu acheze pale ndio atasema labda ndio Fadlu anafanya kazi. Mimi nawaambia ni kitu kimoja. Simba ukisikia anachukua ubingwa. Simba ukiona anachukua ubingwa wa safari hii ambapo mimi naenda kutetea mara ya 4 mfululizo, ujue kwamba wakati huo Nandy na Billnass wameachana Mkisikia Nandy na Billnass wameachana, Simba ndo anaweza kaambiwa kwamba anakuwa bingwa.
kabisa.
Labda NBC au ameshajitoa kwenye udhamini. Umenielewa? Wakati huo mimi nawaambieni vitu.
Lakini Uchebe ameongeza nguvu.
Ninawaambia Mimi nawaambia Jumapili tarehe 2. Mmenielewa? Tarehe 2 naombeni waandishi wa habari mje mnihoji. Nasema wazi kwamba tarehe 2 sisi tunakuwa tunaongoza ligi kwa pointi ngapi?
Pointi 2.
Ongoza ligi lakini mpaka leo bado.
Brother, nakwambia ipo hivi. Hebu nielewe kitu kimoja. Wale wenzetu porojo porojo nyingi. Sisi tukimpiga kila mtu anasema sisi tumedhamini timu ngapi? Nyingi, timu 8. Sasa na yeye anapokuwa anakandwa anaanza kusema mimi najipanga, najipanga. Mimi nakwambia kitu kimoja. Naomba nimalizie kitu kimoja kwa kusema kwamba hii tarehe 1 sisi tunampiga Kagera. Tunampasua kweli kweli. Sisi tuna hasira, hatuna mambo ya mbambamba. Gusa achia ina madhara kweli kweli. Na toka tumeanza kutangaza gusa achia, mmeona kuna game tumepoteza.
Lakini wao wanasema Lakini mmeshindwa kwenda
Kuna game tumepoteza. Tumeacha huko robo finali, tumeachia huko sawa. Tukasema sisi tunataka kujipanga na kwenda na nguvu mpya. Tunavyoingia kwa mara nyingine tunataka Watanzania wanyanyue kwapa.
Uchebe, inarudi kauli ya zamani kwamba nyinyi ni wamchanganyi kimataifa mkwezi.
Hatukuwezi kivipi?
Nikwambie tumetoka kwa alama ngapi? Tumetoka kwa alama ngapi?
Shindwa kupata matokeo
Ngoja nikwambie, mbinu ya yule mpinzani wetu ilikuwa ni mbaya. Mbinu ya mpinzani wetu ilikuwa ni nini?
kwa mbaya ukiwa na maana gani Uchebe?
Ni mbaya. Kwa sababu gani?
Ndio.
Unatoka unasafiri kutoka nchi ya mbali, unakuja hapa, unakuja kulala, unaomba magodoro. Huo sio mpira. Wangecheza mpira waone Yanga inafanya nini.
Uchebe, inavyoonekana wakubwa mnawashindwa, ndio maana mnapiga piga watoto.
Na hapana, ngoja nikwambie, sisi Afrika hii sisi ni wakubwa, na ndio maana niliwaambia kitu kimoja, ile game yetu nalia na wale upande wa pili, na kadi walichokifanya kwetu, tunawaambia hivi, kituo chao kimefika.
Wakina nani hao?
Hawa makolo, kwani mimi ni umenielewa?
Kuna namna
Makolo
Labda jibu kitu kimoja.
walifanya nini Uchebe?
Labda jibu kitu kimoja. Samahani kitu kimoja. Labda naomba niweke kitu kimoja. Wale Waarabu cha kwanza walikuja kama mkeleo. Azam tunabifu nao.
Ndio.
Nazungumza kwa maana Azam waliwapokea. Najua eh? Baada ya kuwapokea wakapa formation zote zetu zote. Mnaelewa? Na wao ndio walikuwa watu wa kwanza sisi kutuhujumu. Mnaelewa? Ndio maana nikasemaje sisi Yanga timu kubwa na sisi tuna maadui kila sehemu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
Uchebe, unakubaliana na hilo kwamba Yanga mna maadui kila sehemu?
ndio
Na moja kati ya kitu ambacho Uchebe nilikuwa nataka kuuliza, tuliona umetoa fedha zawadi kwa Azizi. Utaratibu ule utaendelea?
Na hivi leo sijajua kama mlikuwepo vizuri humu uwanjani. Mmeshuhudia goja au hamjaona leo mchezaji kwanza ameokota kama milioni 60 hivi?
Kile kitito kwanza kuna watu wanataka kufahamu ilikuwa bei gani Uchebe? Milioni 60.
Hamjaona?
Ile Azizi ilikuwa milioni ngapi?
Ngoja, milioni 50 yule nilimpa 50 milioni pasipo mbambamba, pasipo mbambamba.
Kama zawadi, kama zawadi.
Goli lile kwanza ngoja limeshika nafasi ya pili.
Afrika.
Ya kwanza imekuwa ya bwana Lamine Yamal ambaye ni Mzize. Ya pili imekuwa yeye Mwamba Dugu. Mmenielewa? Kwa nini tusimpe fedha? Sisi fedha tunazo. Ndio maana nilienda nikamwambia hii from my heart, kutoka kwangu mimi nikampa 50 million.
Milioni 50.
Chukua. Chukua. Umenielewa?
Na leo kuna mtu kaokota tena.
Chukua. Na leo hapa mtu kaokota milioni 60. Umenielewa? Kwamba bwana Kylian Mbappe umemwona au hujamuona jamani?
penalti ile penalti.
Umenielewa? Ngoja.
Bila shaka Uchebe, kama umeweza kutoa zawadi kwa wachezaji upande wa pili, bila shaka naamini umechangia chochote kitu.
Mimi niliwaambia ile milioni 101 sio fedha kwanza kuhamasishana wanachama wote waanze kuchangia au mashabiki wale. Umenielewa? Ilikuwa inatosha tu kuja kuniambia bwana Uchebe, tunaona unatoa kwenye man of the match kwenye mashabiki upande wenu wa wachezaji. Inakuwaje kwenye hili? Hebu tusaidie, kwa sababu sawa tumeitia aibu taifa, lakini hebu mtuguse na sisi kidogo. Hebu jaribu kutoa mchango wako. Mimi singeona shida.
Wewe ulikuwa tayari.
Ningewapa hata sasa hivi wakija, mpaka sasa hivi wanadanganya kwenye mitandao ya kijamii kwamba amechanga milioni 64 plus. Mimi nawaambieni ni uongo, ametoa milioni 14 bado anadaiwa.
Jamani, waandishi.
Umenielewa? Eh.
13 ligi ya mabingwa.
Umo wapi? Kuongoza alienda wapi? Mimi nakwambia Yanga alivyoongoza aliondoka moja kwa moja fainali. Wao baada ya kuongoza alienda wapi? Wao jina lao mwaka robo. Sawa? Hii hapa nakwambia kama watakwenda nusu fainali nitafute na kugea 50,000.
Nusu hawatoboi.
Nakwambia tena kama watakwenda nusu fainali nitafute na kugea 50,000.
Sema elfu. Sema elfu.
Ni 50,000.
50,000.
Sawa sawa, Haji Manara watano. Si ushaelewa?
Taslim za Kitanzania.
Sawa sawa Haji Manara watano. Kama watakwenda nusu fainali, wao washazoea mwaka robo. Na hii kelele kelele zao, sisi tulikuwa tunaomba shirikisho hata kesho tukutane nao. Sisi tulikuwa tunaomba shirikisho hata kesho tukutane nao. Kwa sababu tuna uchu nao. Asante sana.
Ndala, lakini kwa upande